Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nipende kuwakaribisha katika sala hii ya asubuhi leo, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka wa Bwana 2023. Mnenaji wako wa leo ni mimi mwinjilisti Shedrack Matias kutoka St. Albano Cathedral. Napenda nishirikiane na wewe neno hili la asubuhi ambalo litakuwa ni ujumbe wenye kukuongoza katika maisha yako na kukufungua katika njia mbalimbali na ufahamu wa kuelewa juu ya namna gani ufanye na uende katika hali ya namna gani. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu unatupenda sana, na ndio maana umetupa kibali asubuhi ya leo kufika hekaluni mwako, na ndio maana umetupa neema ya kipekee kabisa kuja majira haya na kulisikia neno lako muda huu na wakati huu. Tunakuomba Mungu wetu, ufungue masikio yetu ya ndani na ya kimwili pia, ili kila mmoja anayekwenda kusikia ujumbe huu wa asubuhi, Baba akapate faraja, Baba akapate kujifunza sawa sawa na Roho Mtakatifu kadri atakavyotufundisha. Twajiweka mikononi mwako katika sifa na utukufu wa jina lako. Amen. Wapendwa katika Bwana, ninapenda tushirikiane maandiko matakatifu ambayo yanatoka katika kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 3 ile aya ya 9. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 3 ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Kichwa cha somo kinasema, ilinde nafasi aliyokupa Mungu. Ilinde nafasi aliyokupa Mungu. Neno nafasi ni sehemu ambayo yupo mtu kwa kutimiza jambo fulani. Ni sehemu aliyopo mtu kwa kutimiza jambo fulani. Kwa hiyo mahali popote ambapo upo umewekwa na kanisa, umewekwa yamkini na serikali, au ni nafasi ambayo wewe mwenyewe umetengeneza mazingira ukajiwekea nafasi hiyo, lakini upo kwa ajili ya kutimiza jambo fulani, hiyo ni nafasi. Sasa tunaposema ilinde nafasi ambayo Mungu amekuweka, maana yake ni nafasi ambayo Mungu amekuchagua wewe, si kana kwamba umefaa sana, si kana kwamba ni mwema sana, lakini lipo kusudi, kwa sababu amekuweka, kuna jambo unahitajika ulitimize katika hiyo nafasi ambayo amekupa. Lakini nafasi iwe yote ina sheria zake, ina taratibu zake, ina namna ya kuiendea nafasi hiyo. Kwanza, katika kila nafasi lazima iwe na masharti. Nafasi yoyote lazima iwe na masharti. Mfano, unapotaka kuwa shemasi ama kasisi ndani ya kanisa ama mwinjilisti, kuna masharti ambayo utapewa, ambayo ili uwe shemasi utatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi. Ili uwe kasisi utatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi. Ili uwe askofu unatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi. Ni masharti ambayo unapewa. Lakini hata katika habari za nafasi za serikalini, unapotaka kuwa daktari kuna masharti utapewa. Unapotaka kuwa mwalimu kuna masharti utapewa. Lakini hata kwa wale ambao wanaenda sana katika imani za kishirikina, mtu anapotamani kuwa nafasi fulani kupitia nguvu za kishirikina, anaenda kwa waganga, pia kuna masharti atapewa. Kwa nafasi yoyote lazima iwe na masharti. Na ndio maana Tuliposoma hiki kitabu chetu cha Mwanzo, Mungu anapomweka Adamu katika nafasi ya Edeni, kuna masharti alimpa. Akamwambia, ninakuweka katika mazingira haya, lakini mti ulio katikati ya bustani huu, matunda yake usiale, wala mti huo usiuguse. Maana yake ni masharti ambayo Mungu anampa Adamu na Hawa katika ile nafasi aliyowapa kuwaweka katika bustani ya Edeni. Lakini pia unapoangalia kwa habari ya masharti juu ya nafasi, utaona mtu mmoja anaitwa Samsoni katika kitabu cha Waamuzi, ukianza na sura ya 15, ukisoma na sura ya 16, utaona Samsoni anapewa nafasi ya kuwa mwamuzi kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa mataifa ambayo yanasimama kwa ajili ya kuwapinga. Lakini anapewa masharti kwamba licha ya nafasi anayopewa, anatakiwi kunyoa nywele zake wala vile vishungi saba ambavyo vipo juu ya kichwa chake. Hayo ni masharti yanayopewa juu ya nafasi ambayo amewekwa Samsoni. Lakini tunaona namna Adamu anachokifanya mahali hapa na Hawa wamewekwa katika nafasi ya kuilimia bustani ya Edeni katika mazingira ya kipekee kabisa. Mungu amewapendelea, Mungu amewachagua, lakini imepelekea wamekiuka masharti ambayo Mungu amewapa. Na kwa sababu wamekiuka masharti aliyowapa waliopewa na Mungu, wamemsikiliza nyoka ambaye ni adui, ambaye ni Ibilisi, wakaitii sauti yake, wakashindwa kuitii sauti ya Mungu, wakafanya na kuharibu masharti ambayo Mungu aliwapa. Akawaambia ya kwamba huo mti ulio katikati ya bustani msiule, wala matunda yake msiyaguse. Lakini wao wakakiuka masharti ambayo Mungu aliwapa, wakaenda kinyume. Baada ya kwenda kinyume, Mungu akawatoa katika ile bustani ya Edeni. Lakini kama tunavyojua hivyo kawaida, walipoyala yale matunda wenyewe wakajishtukia. Walipojishtukia wakatoka katika ile bustani ya Edeni, wakaenda kujificha. Sasa kwa sababu ilikuwa ni utaratibu Mungu kuwatembelea Adamu na Hawa wakati wa jioni, kujua wanaendeleaje, je, wameishije. Sasa ile nafasi aliyoweka Mungu, anakuja mahali pale hawakuti. Ndipo anawauliza ya kwamba Adamu uko wapi? Mungu anamuita Adamu akamwambia, Adamu uko wapi? Lakini jibu analolijibu Adamu anasema, nalisikia sauti yako nikaogopa, kwa sababu nilijificha, kwa sababu mimi ni uchi. Mungu akamwambia, ni nani aliyekwambia kuwa uchi? Je, umekula yale matunda niliyokuagiza usiale? Kisingizio anachokisema Adamu ni kwamba ni yule mwanamke ulionipa, si huyu mwanamke ulionipa. Nini natamani tujifunze mahali hapa? Katika maisha tunayoishi, kila mmoja kuna nafasi ambayo Mungu amemchagulia. Ukiwa umepewa nafasi ndani ya kanisa, ukiwa umepewa nafasi ndani ya serikali, ukiwa umepewa nafasi hata wewe mwenyewe kujitengenezea mazingira fulani, iwe ni nafasi yoyote ambayo unaishi katika maisha yako kwa ajili ya kutimiza jambo fulani, jua ya kwamba ni Mungu amekuchagua, na kama amekuchagua, lipo kusudi ambalo anatamani ulitimize. Katika mazingira yako binafsi, unaweza ukajiona uko nafasi unaifanya nafasi yako binafsi kwa ajili ya kujiingizia mahitaji yako mwenyewe, lakini hayo si kwa ajili yako mwenyewe, lakini kupitia hiyo nafasi kuna mambo mengi ama watu wengi wanafaidika kutokana na nafasi ulionayo. Na kuna hasara gani za kupoteza nafasi ulionayo? Kuna hasara gani ya kupoteza nafasi ulionayo? Kwanza kabisa, hasara utakayoipata, utakuwa ni mtu ambaye huna makao. Utakuwa ni mtu ambaye huna makao. Maana yake usipokuwa na makao, moyoni mwako utakuwa hauna amani tena. Utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Utakuwa ni mtu ambao maisha yako yatakuwa na shida, yatakuwa na changamoto. Na ndio maana Adamu na Hawa walipopoteza ile nafasi ambayo Mungu aliwaweka, kuna adhabu iliwapata. Adamu akaambiwa kwamba atakula kwa jasho, mimba na michongoma itakuwa juu yake.
Miba ikikuchoma, kila mmoja anajua ya kwamba ni namna gani unapata maumivu. Maana yake maisha yake Adamu yatakuwa ni maumivu, hata kula katika hali ya urahisi, bali lazima apambane ndipo ale. Lakini akapewa adhabu moja Hawa, akaambiwa ya kwamba yeye atazaa kwa uchungu. Lakini yote hayo ni kwa sababu gani? Ametoka katika nafasi ambayo Mungu alimweka. Wapendwa katika Bwana, ndani ya kanisa letu, ndani ya kanisa la Mungu, Mungu amewachagua watu mbalimbali na kuwaweka kwenye nafasi mbalimbali. Wewe uliochaguliwa kama kuhani wa Mungu, simama katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ishi katika misingi na masharti ambayo Mungu amekuweka. Usiende kinyume na matakwa ya Mungu, kwa sababu utakapoenda kinyume na matakwa ya Mungu, iko adhabu ambayo itakuja juu yako. Ziko shida ambazo zitakuja juu yako. Na ndio maana hata Sauli aliyepewa kuongoza kundi kubwa kabisa la wana wa Israeli, alipokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, aliondolewa katika hiyo nafasi, na maisha yake mwisho wake yakawa ni ya shida kabisa. Muombe Mungu katika nafasi aliyokuweka, utimize masharti yote ambayo yanapaswa uiendee. Inawezekana wewe ni mwinjilisti, inawezekana wewe ni katekista, inawezekana wewe ni mzee wa kanisa, na hata wewe uliye Mkristo wa kawaida pia yako masharti ambayo unatakiwa kuyaishi ndani ya kanisa ya kumpendeza Kristo, ili utimize jambo fulani kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Nikuombe na kukusihi sana, ishi katika misingi, ishi katika masharti ambayo Mungu anapenda uyaishi. Hata katika serikali, wewe ambaye umepewa nafasi katika serikali, si kana kwamba ulipendeza sana, si kana kwamba ulifaa sana, lakini kuna jambo ambalo ama serikali wanatamani kuona ya kwamba unafika, unatimiza. Kwa hiyo ishi kwa kufuata taratibu na misingi ya serikali ambavyo inahitaji, ili upate kutimiza jambo ambalo serikali wanatamani kuifikia. Unapomwangalia Samsoni alipokiuka masharti na kutoa siri ambayo hakupaswa kuitoa, hatima yake ilikuwa ni mbaya. Sitamani kuona mtumishi wa Mungu, sitamani kuona wewe Mkristo, sitamani kuona wewe mtu yote ambaye umewekwa katika nafasi fulani ukiharibu nafasi yako. Hiyo nafasi aliyokupa Mungu, hebu iishi hiyo nafasi. Utakapoishi hiyo nafasi, kuna mambo mengi ambayo watu wanatamani kuyaona juu yako, uyatimize ndani ya serikali, uyatimize ndani ya kanisa, na hata wewe binafsi. Jaribu kuipenda nafasi ulionayo, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Jaribu kuipenda nafasi yako, jaribu kutunza siri zilizopo katika nafasi yako, iwe ni siri umepewa na Mungu, iwe ni siri ndani ya kanisa, iwe ni siri katikati ya serikali. Itunze siri uliopewa na nafasi fulani, ama kwa ajili ya kutimiza jambo fulani, kwa ajili ya kumpendeza Mungu, nawe utayaona mafanikio yake. Nikusihi na kukuasa sana, Mungu ana makusudi na wewe katika nafasi aliyokuweka, iwe ni ndogo ama iwe ni kubwa. Mungu ana makusudi na wewe. Ipende hiyo nafasi, ijali hiyo nafasi, heshimu kila mmoja aliyekuwa na hiyo nafasi ama asiye na hiyo nafasi, pia mheshimu, ili kupitia nafasi yako ulionayo watu wakabarikiwe, jina la Mungu likainuliwe kupitia hiyo nafasi. Lakini katika nafasi ulionayo, jaribu sana kuepuka majivuno, jaribu sana kuondoa kiburi, jaribu sana kuepuka marafiki ambao watapelekea uipoteze hiyo nafasi. Jaribu sana kuondoa. Lakini maisha yako yote katika nafasi ulionayo, jaribu kumshirikisha Mungu, jaribu kumwelekeza Mungu katika shida na katika matatizo. Mwambie Mungu akupe hatua nyingine katika nafasi ulionayo. Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo unapotafakari neno ya kuitunza nafasi ambayo amekuweka Mungu, endelea kuipalilia nafasi yako kwa maombi. Endelea kuipalilia nafasi yako kwa kufunga na kusali. Endelea kuipalilia nafasi yako siku zote za maisha yako, na lile kusudi ambalo Mungu aitamani ulitimize katika nafasi ulionayo likatimilike, akakuondolee changamoto zote ambazo zinainuka na kukuzuia usifike kusudi fulani la kuitimiza juu ya nafasi uliopewa. Mungu akusaidie sana asubuhi ya leo. Mungu akutie nguvu Katika nafasi ulio nayo, usione ya kwamba huwezi, usione ya kwamba ni ngumu, bali jua ya kwamba neema ya Mungu iko pamoja nawe. Hata Musa alipopewa kibali cha kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Farao, ilikuwa ni nafasi yake, lakini katika hali ya kawaida akasema siwezi, siwezi kuwatoa wana wa Israeli, kwanza mimi ni nani? Akatoa sababu mbalimbali. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu, nikutie moyo mpendwa wa Kristo, kwamba nafasi ulio nayo usiseme ya kwamba huwezi, lakini jua ya kwamba katika kila hatua Mungu atakuwa pamoja nawe. Nami naomba asubuhi ya leo, nafasi ulio nayo Mungu awe pamoja nawe, Mungu akutangulie, Mungu akutie nguvu. Katika mazingira ya akili ya kibinadamu unaweza ukasema huwezi, lakini ukimshirikisha Mungu yeye anaweza kukupigania. Mungu akubariki asubuhi ya leo na kututia nguvu sote. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya nafasi mbalimbali ambazo umeweka katikati ya maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiomba kwa ajili ya nafasi zetu, nafasi ya watumishi wako ulioweka ndani ya kanisa, nafasi ya watumishi wako ulioweka ndani ya serikali, nafasi ulizozitengeneza kila mmoja kujihudumia mwenyewe, lakini kusudi ni kwamba kuyatimiza makusudi yoyote ambayo unatamani yatimilike kwa ajili ya kulipendeza kanisa lako, kwa ajili ya kuifalia nchi hii, kwa ajili ya kuyafalia maisha yetu. Baba, wakati mwingine nafasi tulizo nazo zinainuka changamoto ambazo katika hali ya kibinadamu tunashindwa kuzitatua. Yesu, tunaomba utusaidie, ututie nguvu, utuimarishe, hatimaye nafasi ulizotuweka Baba zikainuke, Baba ukazipalilie, Baba ukazitengeneze, na wale maadui ambao wanainuka kwa ajili ya kupiga vita huduma zetu na nafasi ulizoziweka maishani mwetu, Baba tunaweka pembeni na kuwakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali Mungu tusimamishe, bali Mungu tuinue, kila mmoja ukamuinue katika nafasi uliyomweka asubuhi ya leo. Wengine ikiwa nafasi zao zina changamoto, zina shida, wanapitia majaribu, Baba onekana kwenye nafasi zao, ukaweke na kuwatengeneza katika nafasi ya hali ya juu, ukawaweke katika nafasi ya tofauti, ukawainue Bwana, ukawainue Bwana, nafasi waliopo zikafanyike kuwa baraka, zikafanyike kuwa baraka. Wengine Bwana nafasi zao ziko roho za kukataliwa zinatembea pamoja nao, nafasi zao hazina amani, nafasi zao hazina furaha, ziko roho za kukataliwa. Baba naikataa hiyo roho ya kukataliwa katikati ya maisha yao, katikati ya nafasi zao, bali kila mmoja aliyemchagua Bwana katika nafasi uliyoichagua aitumikie kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. E Mungu, mtie nguvu. Mungu usimwache. Mungu mpe kibali, atembee pamoja nawe. Na asubuhi ya leo katika maombi haya Bwana, na katika neno hili likawatie nguvu, likatuimarishe, likatuwezeshe sawa sana mapenzi yako. Tunayaweka yote mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Amen.